Ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku na ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ, ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we, ndingĩriganĩrwo gũcoka haha.
Wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha,
Wandirikanĩire
kuga nĩ wega, Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka
kuga nĩ wega.
Katika uwepo wa Bwana, inua mikono yako mbele zake Bwana, ambia Bwana aweze kunena nawe, ambia Bwana anene na moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana, ninaomba uweze kunisaidia, nena nami Bwana, nijue neno lako, niweze kukujua vyema kuliko sasa. Bwana nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Jehova, katika jina la Yesu. Nisaidie, nisaidie Bwana, nisaidie Roho wa Bwana, nisaidie Mfalme, katika jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen, amen. Thank you Lord. Bwana, tunakuinua, tunakutukuza kwa uwezo wako. Ni asanti kwa rehema zako. Mioyo yetu iko tayari unene nasi, unene na kila mmoja. Tukuinua, tukutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Amen, amen. Tunaweza keti. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Amen, amen, amen. Karibuni sana. Salimia mwenzako, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo. Amen. Ningependa kupea huyu kijana yangu aweze kuimba wimbo moja. Kuna wakati alituimbia wimbo wa Kiswahili, nataka kumpea nafasi aweze kuimba wimbo wa Kiingereza. Mwathani arogocwo. Tumpigie makofi mazuri. Tumpigie makofi mazuri. Amen. Amen.
When I am in trouble, I know who to tell. It is Lord, it is Lord. I should pray to Lord, mighty Father, because I know He is my shepherd. Because I know He is my shepherd. Because I know He is my shepherd. It is Lord, it is Lord. I should pray to Lord, mighty Father. I should pray and praise you, Lord. I should praise you, mighty Father. When I am in the desert and there is no water, I should cry to Lord. I should cry, cry as Hagar did. I should cry to Lord. When I am in the sea and waves very heavy, and friends are not there to help me, I should remember a friend who can help me, and he is Lord, he is Lord, he is mighty Lord. He is Lord, he is Lord, he is mighty Lord. He is Lord, he is Lord, he is mighty Lord.
Amen. Tupige makofi mazuri katika jina la Yesu. Thank you very much. Thank you. Nataka kuliendeleza neno la Bwana ambalo nilikuwa nimeanza on the topic of family altars ama madhabahu ya familia.
Na Mungu wetu atawabariki. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya jana tulikuwa na ibada nzuri katika kanisa letu la Naibo Branch, wakati our pastor ambaye anaitwa Pastor Wachira alikuwa anatawazwa na kuingizwa katika ofisi ya Reverend Mwathani Ngai arogocwo. Na sasa kuna Reverend mwingine upande wa Naibo. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Na ibada ilikuwa nzuri sana na ikapendeza. Tumekula nyama pia, tulikula tukashiba. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anaendelea kuwatenda mema. Mwathani agocwo. Siku ya Sunday tulinena kuhusu madhabahu na tukaguzia mambo kadhaa about an altar, na pia leo nitakuwa naendeleza mambo yale. Na tulisema mambo kadhaa about an altar is a meeting point between human and spirit being, and it's a place of sacrifice and worship and consecration. Ama an altar is a gate into the spirit world to make way for angelic traffic. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona jina la kwanza madhabahu, the first mention of the word altar iko katika Genesis chapter 8 verse 20. Tuliguzia pale na tukasoma hayo yote, na the sacrifice tukaona mahali iko, na tukaweza kuingia katika nyumba ya Ibrahimu, kwa sababu kila mtu kuna mahali ambapo ametoka, kila mtu ako na nativity yake, and your background matters a lot katika maisha yako. Kuna mtu mzungu mmoja alisema ukienda kule kwa wazungu, kule Amerika, huko utapata ya kwamba ili afike mahali amefika lazima aweze kuchunguza ya kwamba kama katika familia yao kuna ile roho ama kuna ile kitu anataka kuwa, lazima afanye investigation ili aweze kufahamu kana kwamba kuna madhabahu ya familia yao ataenda kinyume naye. Kwa hivyo katika sisi wa Kenya ni sisi tuna, ama katika Afrika ni sisi tunaamini ya kwamba mtu akishaokoka kuna mambo umepigana nayo. Sikiza mpendwa, wakati umeokoka kuna mambo which is your responsibility kupigana nayo. Kama ya kwanza is family altar, kwa sababu madhabahu ya familia kuna mambo ambayo ama chembe chembe ambazo ziko katika familia huwa zinaonekana na inaweza kuwa nzuri ama mbaya, kwa sababu nilisema tutaangalia in the positive way or in a negative way. Ukiangalia maandiko, even if katika familia ya Ibrahimu tuliona the altars in Abraham's family. Ya kwanza tuliona ni uongo in the family ama in the lineage of Abraham. Kama ungezaliwa katika ile jamii, wewe ungekuwa muongo, ungedanganya wazi, kwa sababu baba yao ama Abraham alipanda uongo na kusema ya kwamba mimi, wakasemezana na Sara wakaambiana, tutakapoenda kwa mfalme, ukishaulizwa mimi ni nani kwako, useme mimi ni ndugu yako. Kwa sababu maandiko inasema Sara alipendeza mno, she was fair, alikuwa mdada ambaye ni mrembo. Kwa hivyo hata walipofika pale, alipoulizwa alisema huyu ni ndugu yangu, na ndiposa mfalme akachukua Sara, lakini Mungu akamtokelezea akamwambia usimguze kwa sababu huyo ni mke wa mtu. Ukiangalia tena after Abraham akapata mtoto ambaye anaitwa Isaac. Isaac naye the same same sin ama the same lies ama uongo ule baba yake alisema ndio ule ambaye Isaac alisema, kwa sababu Isaac alipoulizwa naye alisema hivi alipokwenda na mke wake Rebeka, kwa sababu Rebeka in the book of Genesis 26 verse 7 to 11, hayo tuliguzia, tulisema ya kwamba alipoulizwa alisema huyu ni ndugu yangu. Abraham imeonekana, kwa Isaac imepatikana. Wacha hapo, Isaac akapata vijana wawili. Wa kwanza ni Esau na wa pili ni Jacob. Jacob alidanganya baba yake. Kuna haya hatutasoma, nitaonyesha mahali tutasoma. Jacob alidanganya baba yake in the book of Genesis 27 from verse 11. Maandiko inaelezea ya kwamba wakati Rebeka alisikia Isaac Anataka kubariki Esau, akamwambia enda mawindoni uniletee, ukuje, uende uwinde, ukuje unitengenezee chakula ninachopenda sana. Maandiko inaelezea ya kwamba wakati Rebeka alisikia, alikuta Jacob akamwambia thoguo arenda kũrathima mũrũ wa nyũkwa. Na ndiposa akapanga mipango, kwa sababu Jacob mwili wake haukuwa na nywele sana, lakini Esau mwili wake ulikuwa umejaa nywele, ilikuwa imejaa kwa mwili. Na harufu ya Esau ilikuwa ya mawindoni, lakini harufu ya Jacob, Jacob alikuwa kijana wa nyumbani wa kuangalia tu huko home. Kwa hivyo Jacob kama angeenda mbele ya baba yake angejulikana. Na kwa sababu Isaac alikuwa kipofu, maandiko inaelezea vizuri, akiwa pale Jacob, Isaac aliguza Jacob akamwambia hiyo sauti ni ya Jacob. Lakini alipoguza mwili akasikia manyoya akajua ni Esau, lakini sauti ni ya Jacob, ni ya Esau. Alipomnusia akasikia harufu ya Esau akambariki. Amedanganyana. Angalia, Jacob ameenda katika nyumba ya Laban. Ni madhabahu iliyo katika familia yao. Na Abraham ndiye baba wa imani, na kuna madhabahu amesimamisha. Kwa hivyo Jacob alipoenda kwa anko yake ambaye anaitwa Laban, akiwa pale akaambiwa tufanye hivi. Jacob akiwa pale aliona msichana akampenda sana. Akapenda Rachel sana. Alimpenda. Lakini Lea ndiye alikuwa mkubwa wa Rachel. Jacob akaambiwa lazima ufanye kazi miaka 7. Baada ya miaka 7 ilipofika, kulingana na itikadi za na inaitwa ukoo wao kana odo ile wao, msichana alikuwa analetwa usiku, wamenyaganiwe gwakia. Bwana Yesu asifiwe. Jacob akiwa pale ameamka asubuhi, amepata ni Lea. Amedanganywa na baba na anko yake, kwa sababu ni madhabahu aliinua katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni the first altar in the family of Abraham. The second altar ilikuwa katika familia ya Abraham. The second altar. Wow. Barrenness, utasa. Barrenness ilikuwa katika familia ya Abraham. Na kuna mambo nitakuonyesha kwa sababu imeandikwa katika Biblia. Mke wa Abraham alikuwa anaitwa Sara. Bwana asifiwe. Tunaanzia na familia ya Abraham. In the book of Genesis chapter 11 verse 30, nataka tuone Sara. Genesis chapter 11 verse 30. Genesis chapter 11 verse 30. Genesis chapter 11 verse 30. Maandiko inaelezea vizuri sana. Genesis chapter 11 verse 30. Mwanzo 11 mstari wa 30. Biblia inasema hivi. Genesis chapter 11 verse 30, Biblia inasema hivi. But Sarai was barren, she had no child. Si imefika hapo. Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto, ni mke wa Abraham. Walipopata mtoto ambaye anaitwa Isaac na kijana mwingine anaitwa Ishmael. Ishmael was the firstborn biologically. Kisha Isaac. Isaac naye amepata msichana, ametafuta Baba Abraham ametumana. Isaac ameletewa msichana anaitwa Rebeka. Rebeka naye, angalia Biblia, nataka kuharakisha kidogo. In the book of Genesis 25. Hapo tu Genesis 25 ni kuonyesha Rebeka. Isaac, The reason why hii imeonekana it's an altar katika familia yao ni kwa sababu yeyote anayekuja lazima awe tasa. Kwa hivyo ni madhabahu iko kwao. Isaac akiwa na Rebecca in the book of Genesis 25 verse 21. Genesis 25 verse 21. Genesis 25 verse 21. Inaelezea vizuri sana. Wacha nitumie Kiswahili ya Kiingereza inasema hivi: And Isaac entreated the Lord for his wife. Isaac akamsihi Mungu kwa sababu ya mke wake, because she was barren. Inamalizia, and the Lord was entreated for him, and Rebekah his wife conceived. 25 verse 21. Genesis 25:21. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Altar kutoka kwa baba yake Isaac amezaliwa na ameanza maisha. Hajui katika familia yao kuna madhabahu inateta. Hajui katika familia yao kuna madhabahu inapiga kelele. Niliwaambia hapa, wakati mtu ameokoka, wakati utapanga kufanya jambo fulani na kwenu kuwe hakuna hilo jambo, lazima maroho itainuka. Bwana asifiwe sana. Mtu kwao hakuna gari, yeye ndio wa kwanza. Utapata gari iko sawa, lakini imenoki injini. Shetani amekuja akatumbukiza niliwaambia maroho huwa inaitana. Hoe, hoe, inakuja na fire, mapepo inakuja inaangalia kwa bale ng'ani yale ni kuli no aha gutire gari. Sasa wewe umeinuka ukiwa wa kwanza, ni mimi niko na gari. Madhabahu huwa inaanza kupiga kelele na kuteta sana, na inaanza kukupiga hadi wakati utajua haya madhabahu ni ya kwetu inanisumbua. Uinuke uinue dhabihu uharibu yale, niho utuikaga we free. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa Isaac alimsihi akamwomba Bwana sana, kwa sababu haya ni madhabahu, nifanye nini? Nataka mtoto Bwana. Akapata mtoto. Isaac alipopata mtoto, wakati Rebeka alipata mimba, maandiko inasema walipata vijana wawili. Kijana wa kwanza Esau, kijana wa pili Jacob. Bwana Yesu asifiwe. Esau kwa sababu hakubarikiwa, aliambiwa wakati utachoshwa na hii nira ndio itakutoka shingoni mwako. Rĩrĩa ũkanogio nĩ icoki rĩrĩ nĩrĩo ũkeohora. Jacob akaenda kwa ango yake akapata wake wawili. Atumia haya. Maandiko inasema yeye Jacob alipenda Rachel, hakupenda Lea. Na kwa sababu alimpenda Rachel, maandiko inaelezea vizuri, naye Rachel alikuwa tasa. Ni madhabahu katika familia ama lineage ya Abraham. Ni maroho inateta, ni maroho inapiga kelele. Gwitũ no nginya ũthata mũndũ wothe ũrahikania, hata kama utapata mtoto lazima utakuwa tasa. Bwana asifiwe sana. Ukisoma in the book of Genesis 29 verse 31. 29 verse 31. Genesis 29 verse 31. Genesis 29 verse 31. Genesis 29 verse 31. Biblia inasema hivi kwa Kiingereza: And when the Lord saw that Leah was hated, he opened her womb. Kwa hivyo hata tumbo ya Lea ilikuwa imeshikwa. Inamalizia kusema nini? But Rachel was barren. Lakini Rachel alikuwa tasa.
Wote wako katika familia ya Abraham. Madhabahu ya kwao inateta, inasema hapa hakuna mtoto. Hata kama mtapata watoto, lazima hii roho kwanza iwashike. Niliwaambia ni vizuri uchunguze ni madhabahu gani inawatesa kwenu. Kwa sababu katika kila familia inaweza kuwa madhabahu positive ama negative. Madhabahu mengine iko katika familia ya Abraham ni kitu inaitwa wana wa kwanza, firstborn lacks inheritance. Watoto wa kwanza wanakosa urithi. Wanakosa urithi. Kama ungezaliwa katika familia ya Abraham, watoto wa kwanza wanakosa kitu inaitwa inheritance. Hawakuwa wanabarikiwa. Tukianzia katika familia ya Abraham, Abraham alipata vijana wawili. Kijana wa kwanza biologically aliitwa Ishmael. Kijana wa pili akaitwa Isaac. Ishmael wakaambiwa wote umagarai muthie, aliyebaki ni Isaac. Hiyo ni madhabahu. Isaac naye amepata vijana wawili, wa kwanza ni Esau, wa pili ni Jacob. Bwana asifiwe sana. Isaac ametuma Esau enda mawindoni, akirudi baraka imeenda na Jacob. Madhabahu. Jacob amepata watoto. Mtoto wa kwanza wa Jacob anaitwa Reuben. I think in the book of Genesis 28 ukisoma pale utapata Abraham aliambia ukainde mwenye maundu maria makamukora thutha-inĩ, mambo yatakayomkumba baadaye. Kijana wa kwanza ni Reuben, amembariki, ameanzia vizuri sana. We Reuben, we niwe hinya wakwa. Bwana asifiwe sana. Nowe ũgũtũra ũcagagaga ta maĩ. Hiyo ni baraka. Amelaaniwa. Joseph ako na watoto wawili, Ephraim and Manasseh. Ni magongona. Na si wao ndio baba wetu wa imani. Na wapia sisi tumeokoka. Mbona tuseme madhabahu haitatutesa? Kijana wa kwanza Manase, wa pili akiwa Ephraim. Jacob kakiwa kazee, amezeeka. Jacob analeta Manase upande wa kushoto, Ephraim upande wa kulia. Jacob anabariki Ephraim. Anaona hapana. Anabadilishana watoto. Jacob haoni. Hata akiwa haoni anabadilishana mikono kwa sababu baraka ni ya Ephraim, second born. Sasa imagine umezaliwa katika hiyo familia na umekuwa first born. Niambie yale madhabahu itakutesa. Uciaritwo wa familia ya Ibrahimu. Na wewe ni first born. Madera kwira no Ngai akuiguĩrĩire tha. Na hayo ndio madhabahu hata yale huwa inapiga first born hata saa hii. Na muangalie sana. Firstborns wanapigwa vita sana. Firstborns. Firstborn wanapigwa vita sana. Kwa sababu firstborns ni wao ni mali ya Mungu. Wanapigwa vita sana. Bwana asifiwe sana. Agocwo Mwathani. Wewe hebu angalia firstborn yenu. Wewe jaribu tu kufanya hesabu, inaweza kuwa yenu wako sawa kwa sababu madhabahu ya kwenu iko sawa. Wewe angalia firstborn ya kwenu. Angalia firstborn ya watu wenu vile wanakaa, maisha yao. Twende Zayuni, twende Zayuni. Zayuni tutaenda, twende Zayuni, tutafika wapendwa, lakini tutakuwa tumeumia sana. Tubati turabatara turathimwo gũkũ thĩ na turathimwo matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Firstborns wana, unajua firstborn ndio wamebeba funguo ya familia yao. Firstborn wamebeba funguo ya familia yao. Firstborn akiamua kuharibu hawa wengine anaweza, unless kuwe na mmoja atasimama aseme, hii nimekataa. Akishasimama asaidie hawa wengine. Bwana asifiwe sana. Agocwo Mwathani. Gwitũ rĩ nĩguo gũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Gwitũ firstborn, na ninamuombea sana. Hata wewe siuombee firstborn wenu. Siuangalie firstborn hawatumainiwi kwao. Hata mzee wakati anaenda kuondoka kwa imwana ndetaga firstborn tondu firstborn aneo taito ploti cikwendagio maguta maguta.
Ploti maguta ciendio beco. Ethaga kĩmwana gĩa kerĩ. Ngai. Siuangalie hata wazazi wakienda hawambiangi firstborn nĩ twathiĩ nĩwe watigwo. Hawamwambiangi, meraga either wa kerĩ kana wa ng'ania ĩ we nĩwe wĩ kũu na firstborn ye hau. We nĩwe wĩ kũu nĩ twathiĩ. Ni madhabahu inapigaga firstborn, inawapiga vita kubwa. Bwana asifiwe. Tarora ũcio ũngĩ, tarora ũcio ũngĩ mwĩre wewe firstborn kwanyu. Amũrore. Bwana asifiwe sana. Lazima tu hapa napanga tutafanya maombi. Kama wewe ni firstborn tuombe, ujiombee. Kama kwenu firstborn wenu hajasimama vizuri, tutapanga maombi ya kuombea watoto wale tumezaliwa pamoja nao. Firstborn tumahoere ngoma yako manyadire vile. Wewe angalia familia firstborn kwao amesimama. Hata hiki kingine kikileta fujo, firstborn anasimamanga kama mzae. Si Wakikuyu wanasema no taithe. Wewe una imagine sasa mzae uri ucio hana taithe ni eherio mbica ya ithe oka kuri mwana wa gatatu wa kana na kĩhinganda. Kwani picha ya baba yake ilienda wapi? Kwa sababu shetani anawindanga firstborns. Wachani niwaambie, kama kunaweza patikana firstborn muombaji, intercessor wa familia yao, familia yao huwa inainuka. Firstborn akiwa intercessor, familia itheragira uguo. Hata kukiwa na mtoto mlevi kwisha, ona kiranyua na kiri na mbia, kiranyua kina mbia azici, kiranyua gikagia ngari, kwa sababu firstborn anafungua anga. Haleluya. Sema firstborns wafunguliwe. Amen. Si umeona? Kwani ni mimi? Wacha hivyo, siangalie familia ya Adam. Leo nenda umwaginya familia ya Adam. Adam alipata watoto watatu. Wa kwanza ni Kain, wa pili ni Abel, wa tatu ni Seth. Sisi tumetoka kwa Kain through Seth. Kwa sababu Kaini tuga kigikorwo no ta ithe, lakini Kaini amekuta Abel, kwa sababu ukisoma Genesis chapter 4 yote utapata verse 4 inasema vizuri, naye Mungu akakubali Habili, kisha akakubali ibada yake. Mungu akakataa Kaini na akakataa ibada yake. Kaini kimepatwa na moto kikararakwo na thĩinĩ mwaki ũgakana nda nĩ tondũ wa Habili. Ngoma ĩngĩ ĩnyariraga firstborns nĩ ũiru. Bwana asifiwe sana. Ũiru. Haleluya. Ndĩmwĩrire no akorirwo arĩ mũhonoku. Firstborns wivu huwa inaleta shida, kwa sababu akiona second na third born wameanza kuinuka, origagwo nĩkĩ niĩ na eraga ũngĩ njikia merĩ, arega akamwĩra wĩtĩe tu twarĩ o hau. Ameanza kulaani watoto wao. Oh. Ngai karibu kwanyu gũkoragwo tondũ mwamwamaka inyuothe. Hiyo ni kawaida ya firstborns. Kaini aliua Habili akĩrumwo nĩ Ngai. Ndarumirwo nĩ ithe, arumirwo nĩ Ngai. Do you know familia ya Kaini? Kaini alipoua Habili, kuna mtoto wake aliua mtu mwingine. Mtoto wake aliua. Madhabahu ya familia inateta. Ya kũragana familia ya Kaini ikiuragana. Kwanza kijana alisema, wacha nini watole. Bwana asifiwe sana. Agoco mwathani. Tini ndirauga ni Biblia. Ni Biblia, wacheni niwatolee wapendwa. Niwaonyeshe saa hii. Amen. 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 Genesis chapter 4 verse 23. Ukianzia verse 17 uende usome huku umeketi, utaona familia ya Kaini.
23 inaitwa madhabahu ya familia. Sisi zote tunajua Kaini aliua ndugu yake. Verse 23 inasema nini? Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu, Ada na Sila. Enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichumbua. Familia. Na huwa naambia watu ni vizuri sana, kama unaona mtoto wako ni wa hasira sana, chunga sana isiwe kwenu kwa familia kuna mtu amewahi ua, kwa sababu hizo hasira huwa zinaleta sasa kuua. Bwana asifiwe sana. Una imagine mtu, yani mtu hata si kwake kumeibiwa, mtu anatoka huko tu akiwa ameshika rungu, akoje ni mũici, ni mũici, akagarabia mũtwe to akanina nĩarĩkia ũhoro ndarĩ na rũ na anaona kama ni kawaida, mtashinda hapo mkisumbuana na wamuria ni gwaku gũkũiyagwo, ni kwao ona ndiũĩ, hajui na ameua, kwa sababu madhabahu ya kwao imeanza kusema tunauanga. Akishapata tu mahali nafasi, anakimbia mbio, anafanya lile tendo familia inataka. Bwana asifiwe sana. Agoco mwathani, agoco hari inyuĩ. Sisi zote tumeokoka, lakini kuna madhabahu ya familia inatusumbua. Hey. My God. Si Bwana atusaidie kabisa, Bwana atusaidie. Unajua tukipigana na haya madhabahu, tumeona madhabahu tatu. Kabla tuingie katika familia ya Timotheo na familia ya Daudi, nataka nikuonyeshe maandiko katika kitabu cha Ezekieli. Ezekieli 16. Ezekieli 16. Ezekieli 16. Ezekieli 16. Kwanza nitasoma mstari wa 18. Ezekieli 18 kwanza pita 16. Kama umeandika andika 16 mstari wa 3 hadi wa 14. Ezekiel chapter 16 verse 3 to 14. Na pia tutasoma Ezekiel chapter 18 verse 2. Ezekiel 18 mstari wa 2. Hapo ndipo kwanza nataka nianzie. Ezekiel chapter 18 verse 2. Biblia inasema hivi kwa Kiswahili. Ezekieli, nataka zote tuwe tumefika pale. Ezekieli 18 mstari wa 2. Ezekieli 18 mstari wake ni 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 wa 2. Biblia inasema hivi: Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Ya Kikuyu inasema hivi: aciari nĩo marĩire mĩthabibũ mĩrũrũ, nacio ciana ikĩnyitwo nĩ thithi magego. Swali ni je, mũndũ ũrĩa ũnyitagwo nĩ thithi nĩ ũrĩa ũrarĩa kana nĩ ũrĩa ũtararĩa? Bwana asifiwe. Lakini aliyepatwa na ganzi ni baba, aliyekula mzabibu ni baba, no thithi woka kũrĩ ciana. Kumaanisha nini? A family altar ni kitu inatoka mahali juu Sio tu inaweza kuwa wazazi wamesimama vizuri, lakini kwa babu wa babu wa babu kuna hiyo madhabahu ilidhihirika na inasema tuko hapa sasa. Ikisha tu pata ground, nafasi tu ya kutawala inaanza, kwa sababu imepata laini. Haleluya. Wewe angalia, kuna familia unapata baba ndiye alikuwa mjeshi, sasa hata watoto wanataka kuwa wajeshi na wanapata rahisi sana. Niambie, kama guka alikuwa mchawi, angalia kwa familia hutakosa katoto kamoja kanajifanya kamchawi. Katoto kamoja kanajifanya kamchawi. Hata shule utasikia kanatishia, hakajui gatiwe kwao kwale na murogi, lakini hata shule kanatishia. Saa moja ya kuonyeshana kwenu kulikuwa na uchawi. Ng'ania ndangĩtũra mũno nĩ ũguo anjĩka. Angĩgakua ũmenye kwanyu kwĩna ngoma ya ũrogi. Haleluya. Huyo sio nabii. Nyina ng'ania nume. Niĩ ũtio numaga agatũra muoyo. Alafu uone amekufa. Alafu ili ujue hii ni madhabahu iko kwao, ũigua uga no ndaugire, no ndaugire, ĩ no ndaugire ndangĩtũra anumi no ndau. Hiyo ni kumaanisha nini? Huyu kwao kuna madhabahu ya uchawi na usicheze na yeye sana. Inaitwa madhabahu kwa sababu baba ndio alikula mizabibu, lakini watoto wakapatwa na ganzi meno yao. Kumaanisha nini mpendwa? Wakati wowote umepanda mbegu, ukishapanda shamba uhande bebe bebe, tondu tigũkua rĩ, upate visa mtoto wako ako Amerika, akwambie mam, nataka ukuje. Ukiwa pale wakati wa mavuno ufike, ni amakagetha mbembe icio watoto wako kuna watoto wako Kenya, ni nani atavuna hiyo mavuno? Iti ciana nginya maũndũ ma magongona ma family nĩguo gũthiaga. Nĩ kũrĩ arĩa mahandaga, nĩ kũrĩ arĩa mokaga kũgetha. Watoto wako wanaweza vuna chochote umepanda. Bwana asifiwe sana. Na kama wazazi, Bwana asifiwe, wazazi wote, Bwana asifiwe sana. Itakuwa uchungu sana ile generation tuko ma aciari mũitangĩtie tondũ Ngai nĩakũmĩiga mĩaka mĩingĩ, mĩaka 30 ĩroka, nĩ ndĩrahoya Ngai mũno tondũ family nyingĩ nĩ igakorwo na kĩrĩro, kwa sababu anake na airĩtu wanacheza tu, lakini wanasahau ni mbegu wanapanda. Rĩu mũciari akoragia Ngai ũyũ nake nĩ hivyo mũciari akũrĩte ma mũciari mwana nĩ tondũ ũrĩa acokagĩria nyina, rĩu cũwe arona tũcũcũ tũgĩcokeria cũcũ ũyũ wehũraga gĩthũri, kwa sababu katoto unaka kwanza ni kuna katoto kamoja kameni, kuna nilikuwa ninatafuta hiyo jibu ya kuambia hao watu wanasema hatupangwingwi. Hawa vijana yuthi aliko waigua gũkĩinwo atĩ hatupangwingwi, maisha ni aciari mũrerwo tiganai na ithuĩ, wazazi wachaneni na sisi, ndivyo mnaambiwa. Aciari maracokerio maisha ni yangu, shughulika na yako. Wa kwanza wanaiba hivyo tu wakiwa wameinua mikono juu, makeiyũre makei ni sawa. Baada ya miaka 50 ikija, makaina ũguo twĩtĩkie, hatubagwigi, makaina twĩtĩkie. Bwana asifiwe sana. Katoto kamoja kameambia watu, ni katoto huwa kaliwaambia hivi, hatukatai maisha ni yenu, lakini matanga mathiko ni maitũ. Hatirĩ thĩna, tushughulike na yetu, hampangwigi mũtirabangwo, no rĩrĩ mwakua rĩ, ti inyuĩ mwĩthikaga, nĩ ithuĩ tũmũthikaga. Rĩu gatiamera wega. Haleluya. Mũndũ ũmwe na mũrauto no athiĩ na mbere naguo rĩngĩ ũhoragira hau. Madhabahu ya familia imesumbua wengi. Bwana asifiwe sana.
Angalia, kuna familia imejaa uchungaji, kuna familia imejaa pesa, fedha, pesa. Mtoto anafanya ana imitate baba yake, hajui anafanya kama baba yake. Kana kanini o kanafanya tabia kama ya guka. Unasikia magaka gatukio mutuo gathio gagutukio mutuo gaka ni gagutonga. Lakini una imagine kama baguka alikuwa mtu wa vita, alafu katoto kako kanapata kila katoto kwenda kwenda, si hata wewe utaangalia uone hii ni madhabahu. Gaka gatukio mutuo gakinya class 4 muciari thaa ciothe no cukuru. Mam, nimefukuzwa kwa nini? Nimechapa mtoto mwingine. Ni nini? Alikuwa ananitusi nami nikamchapa. Baada ya mwezi ingine, mam, niliambiwa unaitwa shule. Ni nini? Nilichapa si kwanza hata kanakwambia sijui kwa nini unaitwa, nigetha uke uhoreire ndugoke wihariirie mbara. Ukifika shule unaambiwa na deputy, ukiingia hivi tu anakuona anaanza kuwaka. Unasikia amekuuliza, mwana wako atuikite ndo cukuru ino. Bara bara. Kama kuna maroho ya vita kwa familia, shughulikia mapema. Bwana asifiwe sana. Wewe huoni kuna familia zimejaa vita? Aciari mari ya bara. Wa mbere akĩhikania nĩ bara, wa kerĩ nĩ bara, ni madhabahu. Hebu angalia mwenzako, mwambie Bwana asifiwe sana. Nikuteithania kuja, ndĩrenda mũndeithie, mwambie Bwana asifiwe sana. Mwambie mbinguni bado tunaenda. Amen. Ezekiel chapter 16 verse 3. Ezekiel, rudi tu nyuma. Chapter 16 verse 3 to 14. Nataka kuonyesha kitu. Biblia inasema hivi: useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Aha, twende verse 4, verse 4. Pale juu tumeona asili yako na kuzaliwa. Verse 4, what happened? Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa. Kitovu chako hakikukatwa. Nini ingine haikufanyika? Wala haukuoshwa kwa maji usafishwe. Hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Inadhihirisha mahali tumetoka. Kila mtoto anapozaliwa lazima kuwe na kitu inaitwa disconnection, na daktari huwa makini sana wakifanya hiyo kitu. Lakini hawa wanaambiwa kuzaliwa kwako kitovu chako hakikukatwa. Ni kumaanisha nini? Bado umebeba maroho ya kwenu, maundu makwanyu no ukuĩte, kwa sababu kupitia hiki kitovu bado umebeba. Jambo lingine, na mimi huwa naomba sana Mungu alete watu wanaitwa wakunga, atumia arĩa mateithagĩrĩria kũrĩa maternity, kana arĩa mandagĩtarĩ arĩa mateithagĩrĩria kũrĩa maternity. Mungu alete watu walio na hekima. Jambo la kushangaza ni hili, watoto wengi wamepata laana kutoka pale, kwa sababu wanapofanya ile kazi yao kuna maneno huwa wanatumia. Nyitire ndaingĩra no mũnjĩre nĩ kũrĩ ciugo ihũthĩkaga cia kũgũtura nawe. Mwathani arogocwo. Do you know hayo maneno inaweza affect mtoto wako? Na kuna kitu moja watu wanaitwa Waislamu huwa wanafanya, hawezi toka maternity kabla yule kuhani wao hajakuja kuinua yule mtoto juu hivi, akoya ũguo na igũrũ, agakarĩria ciugo icio maugaga, agakarĩria.
Bwana asifiwe sana. Tuke kulia honoki. Kwanza, jambo la kwanza unafaa kuelewa ni hili. Wakati kuhani amekuja, huwa anaondoa maneno yale yameambiwa katika pale maternity. Kuna fundisho Bishop alitufundisha ya maneno inayotuzingira. Wakati mama amejipata ni mjamzito, kuna ile maneno huwa anasema. Bwana asifiwe sana. Wakati mama amejua ni mjamzito, kuna ile maneno mume wake huwa anasema. Wakati wazazi wamejua ni huyu mama ni mjamzito, kuna yale maneno huwa wanasema. Andũ a itũũra rĩrĩa maigua mtu fulani amekuwa mjamzito, kuna yale maneno huwa wanasema. Hayo maneno yote huwa ina define kesho ya huyo mtoto. Sasa imagine mtoto, mama amepata mimba, amesema Ngai na ndirendaga. Ameenda ameambia mume wake ndina leo, na akiuga na ndirendaga. Hiyo ni maneno ya watu wawili. Wameenda kwa wazazi, wazazi nao wamesema na ihenya atia. Kwa kijiji ndio hawa, rĩrĩ narĩo nĩ rĩao. Hayo maneno yote yamezunguka mtoto. Mtoto atakapozaliwa, huyo mtoto huwa anapatana na kitu inaitwa rejection. Huwa anakataliwa na pesa, akaregwo nĩ ũtonga, akaregwo nĩ andũ, akaregwo nĩ gĩthomo, akaregwo nĩ maũndũ mothe, kwa sababu kuna maneno imemzingira. Bwana asifiwe sana. Katika kuzaliwa kwako, kitovu chako hakikukatwa. Watu wengi wakati tulizaliwa spiritually vitovu vyetu havikukatwa. Kuna kitu ingine nilisema, yeyote atakayekuwa maternity aulizwe na daktari, kwenyu ni kũrĩ cancer, usiseme ugaca onokorwo nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ũkorio nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ kũrĩ, tondũ wauga ĩ wetĩkĩria ngoma ya kwanyu yambie gũthamaka. Hiyo ni kumaanisha nini? Kitovu hakitakatwa. Wamekata umeona, lakini kiroho wameiconnect na kwenu. Kitovu chako hakikukatwa, haukutenganishwa na kwenu. Na that's why, kwa sababu tulikuwa na madhi na wale wameiona ordination, huwa unapata hata pastor analetwa na wazazi, analetwa kwa askofu, anachukuliwa. Mke wa pastor naye anachukuliwa, wanaletwa hapa kwa madhabahu, wanaambiwa sasa nimemuondoa kwenu, sasa ni wa madhabahu. Ni kumaanisha nini? Kama kitovu hakikukatwa, sasa tumeanza kuitenganisha. Bwana asifiwe sana. Kama kuna maroho ilikuwa inaanza kutawala kwa sababu mmemshika, sasa nimeiondoa, nimemuondoa. Kwanza huwa anasema vizuri, rĩu nĩ ndamuruta kwanyu. Anashika mikono pastor akauga ũyũ nĩ ndamuruta kwanyu, anamuondoa ili madhabahu ya kwao isije ikaanza kumsumbua. Bwana asifiwe sana. Hata hukutiwa nguo kabisa, hata nguo haukuvalishwa, ndwahumbirwo. Katoto kanapozaliwa, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nafanya kazi kwa Ezini, nilikuwa ninabeba sana hawa watu. Mungu alikuwa amenipea neema. Mwathani agocwo. Ngai aheaga mũndũ neema. Unapata mtu anatoka na karai ukimpeleka huko na kuna maleso zinaenda huko. Wewe imagine mtoto ameachwa hata hajafunikwa, anatolewa hospitali kakiwa tu vile kamezaliwa. Ni kuri mũciari ũngĩ ũkĩtĩkĩra kuona mũtumia akiuma ũguo? Ona ti kaba arute shati. Bwana asifiwe sana. Mzee mmoja alitoa shati yake, bahati alina vesti, arutire shati iyo hekana. Sasa imagine mtoto hajafunikwa, ni kumaanisha nini? Maroho itaanza kumwangukia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo katika anga ya kiroho kuna mambo huwa tunatengeneza. Verse 5. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo haya kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika ile siku ulizaliwa. Rejection imeanza.
Hivyo kuna mambo huwa tunapata katika wakati wa kuzaliwa. Kuna mambo huwa tunapokea. Bwana asifiwe sana. Kuna mambo huwa tunapokea hadi wakati hadi tuipige, tupigane nayo, tuiondoe katika familia, tuseme hii nimekataa katika maisha yangu. Wewe chunguza yale mambo inakusumbua sana, chunguza. Uangalie kama kwenu kumewahi patikana. Kuna mambo ukiomba Mungu lazima akufunulie kama kumewahi patikana ama hakujawahi patikana. Ndio wameonyesha madhabahu ya Ibrahimu. Kuko kila mtu aliyezaliwa ni sawa, amezaliwa lakini ameachwa uchi, anapigwa na maroho ya familia ya Abraham. Madhabahu ya kwao imewasumbua. Jambo nzuri la Abraham, Abraham alikuwa amejua kuinua madhabahu kwa sababu ya familia yake na maisha yake. Abraham angesikia sauti ya Mungu alikuwa anainua dhabihu. Isaac naye kuna zile dhabihu aliinua kwa Mungu. Jacob naye kuna zile dhabihu aliinua kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu swali ni je, wakati Jacob ametoka kwa baba yake, wakati walifika pale Betheli, alijuaje mtu anatoa dhabihu? Amenyire ati mundu ni maguta agaitĩrĩria handũ, maguta macio maumĩte magũitĩrĩria ihiga rĩu akomeire arutire kũ hau. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu babu na baba walikuwa wanainua madhabahu. Swali lingine, hakuna mahali tunaonyeshwa Adam and Eve wakitoa dhabihu. Kain na Abel tunaona chapter 4 wanatoa dhabihu. Walijulia wapi kutoa dhabihu za Mungu mbele za Mungu? Ni kwa sababu kuna mambo walikuwa wanaona baba yao wakifanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna mambo lazima tuanzie kuinua ili uzao wetu uanze kuonekana. Na ndiposa huwa unaona, huwa siambii watoto watolee sadaka kando, huwa naambia watoto watolee sadaka hapa, ili mzazi anapoona oh, ng'ania ni wakwa ni arute sadaka, ili kama hatatoa na ulimpea sadaka utamuuliza mbona haukutoa sadaka? Kuna mbegu unapanda ndani yake ya uungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha nimalizie na familia ya Timothy. Nataka kumalizia tu sahi. Madhabahu iliyokuwa katika familia ya Timothy ilikuwa madhabahu ya uchungaji. 2 Timothy chapter 1 verse 3 to 5. 2 Timothy chapter 1 verse 3 to 5. Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. 2 Timothy chapter 1 verse 3 to 5. Biblia inasema nini? 2 Timothy chapter 1, Timotheo wa pili 1 mstari wa 3 hadi wa 5. Katika familia ya Timothy kuna kitu inaitwa madhabahu ya uchungaji, pastoral altar. Madhabahu ya uchungaji ndio ilikuwa katika familia ya Timotheo. The pastoral altar, madhabahu ya uchungaji. 2 Timothy chapter 1 verse 3 to 5 inasema nini hivi kwa Kiingereza? I thank God whom I serve from my forefathers with pure conscience, that without ceasing I have remembrance of you in my prayers night and day. Verse 4. Greatly desiring to see thee, being mindful of thy tears, that I may be filled with joy. Verse 5. Ndipo madhabahu inaonekana. When I call to remembrance the unfeigned faith that is in thee, which dwelt first in thy grandmother Lois and thy mother Eunice, and I am persuaded that in you also. Ninapokumbuka imani iliyo ndani yako, iliyoanzia kwa shosho yako Lois, kisha ikaonekana kwa mama yako Eunice. Kumaanisha Paulo ameona shosho ya Timotheo. Ona kwa Paulo ni akurite ari gathe. Bwana asifiwe sana. Ameona Shosho, akaona mama, na sasa ameona kijana. Ndiposa anamwambia ninafurahia ninapokumbuka imani iliyoanza kutoka kwa shosho yako, sasa ikaenda kwa mama yako, na sasa iko ndani yako. Hiyo ni madhabahu. Kila familia niliwaambia iko na madhabahu. Wewe siuangalie mtoto kwako, umefundisha watu, wewe ni mkulima hodari sana. Mtoto hata akienda shule afanye business, anaelezea ukulima vizuri. Hata akitoka shule hakuji kufanya business, anakuja kuendeleza ukulima. Kulima. Siuangalie maisha ya wazungu. Wazungu huyo babu ya babu yake alianzia kutafuta hii research. Nimekuja kugundua research zingine tunazoonyeshwa, sio watoto wamekuja tu kuitengeneza, lakini walioanzia ni akina Guka. Guka akapea kijana yake, kijana naye akapata mtoto, bado anaenda kufanya research na yeye akiwa amemshika mkono. Baba ameondoka, kijana amebaki. Kijana ndiye anatoa the product yote, anatoa ka discovery ka 1 hour, imefanywa miaka yote wakifanya research. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu katika familia yao hayo madhabahu inanena. Ni vizuri sana tuchunge yale madhabahu inatutetea, kwa sababu kama haya madhabahu haitapata nguvu, ya kwenu itakutetea, na kama itakuwa mbaya itaharibu, na kama itakuwa nzuri itakusimamisha. Bwana asifiwe sana. Ndiposa unapata kuna mambo ukianzia, niliwaambia kuna watu katika uongozi wa taifa la Kenya. Kuna mtu nitakuonyesha mmoja na sitaogopa kumtaja, our deputy president William Samoei Ruto. Familia yao ni nani amewahi kuwa kiongozi? Hakuna. Anapeananga hizo, hakuna kiongozi kwa familia yake. Sasa yeye amesimama kuwa president, ndiposa anapigwa. Nikio arahũrwo nĩ tondũ ngoma ciakwa nĩ ciendanĩte mũcemanio, ikauga kwetu hakuna president, wewe ndio unataka. Lakini akishapata wengine atatengenezea. Kijana wa president aliye sahi Uhuru Kenyatta, kama anaweza taka kiti ya MCA, huyo hata hahitaji kufanya campaign. Huyo anahitaji tu atoe billboard aseme mimi ninataka kiti ya MCA. Kwa sababu kwa familia yao kuna hiyo roho ya kuwa kiongozi, hata hafanyangi campaign. Watu wanasema huyo ni wetu tulenda. Huyu ndiye tu. Madhabahu yako inasema kuna kiongozi kwetu. Bwana asifiwe sana. Kama mama yako amewahi kuwa kiongozi, hata ukijaribu kuepuka uongozi, nginya waitura ndũngĩeherera, kwa sababu kwenu kuna roho ya uongozi. Bwana asifiwe sana. Si Mungu atusaidie kupigana na madhabahu ya familia, tuiondoe tuweze kusimama, uzao wetu uweze kusherehekea. Bwana asifiwe sana. Sunday nitawaonyesha how to deal with the altars. Although ya Daudi sijamalizia, nitajua ile siku nitawafundisha. Nitawaonyesha characteristics of altars, steps in building an altar unto the Lord, how to raise an altar and who can build an altar. Hayo yote nitakuwa ninawaonyesha, kwa sababu tukishamaliza haya, mimi kila mzigo Mungu anatia ndani yangu, mimi ninataka wote uweze kuniondokea. Nikishaondokewa napewa mzigo mwingine, ninaendeleza. Bwana asifiwe sana. Ningeomba zote tuweze kuinuka kwa miguu yetu katika jina la Yesu. Nataka tuweze kuambia Bwana atusaidie. Kila mmoja inua mikono yako mbele zake Bwana. Ambia Bwana, naomba unisaidie. Madhabahu ya kwetu inayonitesa, inayotutesa, ninaikataa, ninaiharibu katika jina la Yesu. Ninaharibu kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, rebo zeka baganda, riando robo zeke terina na maganda, katika jina la Yesu. Kila madhabahu inayopigana nasi ya kutoka kwa familia yetu, inayotusumbua, nimeikataa, ninaiharibu katika jina la Yesu. I denounce any family altar Katika familia yetu ninaikataa sasa, ninaikataa sasa katika jina la Yesu. Madhabahu ya familia, madhabahu ya familia, madhabahu iliyo isiyo na uungu tunaikataa katika jina la Yesu. Magongona mothe matarĩ Ngai, magongona mothe magũtũherithia yaliyoinuliwa bila sisi kujua. Bwana, tuomba utusaidie, tuomba uweze kutupigania, tuomba uweze kututetea. Tetea watoto wetu Bwana, tetea familia zetu. Madhabahu, madhabahu yote, madhabahu yote, madhabahu yote haina nguvu, haina uwezo. Madhabahu yote tunainukia, tunaharibu madhabahu yote katika familia isiyo ya uungu katika jina la Yesu. Madhabahu ambayo imejaa mambo ya kututesa, madhabahu ya kututesa iliyoinuliwa na mababu, sasa tumepatwa ganzi meno yetu, sasa tunaiondoa, sasa tunaiharibu, tunaiharibu sasa. Ninatangaza kama kuhani, hakuna mtu aliye hapa atakayeteswa na madhabahu, madhabahu ya kwao, madhabahu ya nyumbani haitakutesa, haitakuweza. I denounce now, ninaiharibu sasa katika jina la Yesu. Shabohina maganda, ninakuombea ushindi wa Bwana. Gũtikagĩe kĩgongona gĩgũkũherithia kwanyu. Ndahoya kĩgongona gĩkĩ kĩromutetera. Haya madhabahu mnayojiunganisha nayo, ninaomba iweze kuwatetea, iweze kuwatetea, iweze kuwapigania kila aina ya vita katika jina la Yesu. Bwana washindanie, Bwana watetee katika jina la Yesu. Hivyo ndivyo ninavyoombea kama kuhani wenu. Ngai aromutetera, Ngai aromuhotanĩra mbara ciothe, Ngai aromuhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu tumeomba na hata kuamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen. Ningependa tuweze.